Ngapi?
3.9.
3.9 ambayo ilikuwa inatakiwa iwe 4. Haya, kule
Weka Linga.
4.5.
Kwa hiyo 240.
Bwana fundi, ulikuwa unajenga kutoka hapa mpaka pale ngapi?
Naam. Hapa wanasema kwenye ramani yangu inaonyesha mita 4 kutoka nje kwa nje.
4. Ukipima hapo inakubali. 4.
Sasa nje kwa nje
Nje kwa nje, ndani kwa ndani.
Haiwezi kuwa nje kwa nje.
Na kule unasemaje nje kwa nje?
ndio tulipewa maelekezo kwenye ramani yangu,
Hapana. Ni ukuta kwa ukuta. Nje kwa nje ni nini sasa? Yaani nje kwa nje nini sasa?
Yaani maanake urefu wa hichi maanake kuanzia nje kwa haiwezekani, tunapima ndani.
Ah, kwa nje hatutumii huko, tunapimaje vya nje hivyo tunatumia sisi? Ni wall to wall, ukuta kwa ukuta.
ukuta kwenda kwenye mapana.
Ihanda, kazi ni nzuri. Nawapongeza sana, kazi inaonekana vizuri. Ni hivyo vipimo vichache vichache ambavyo tunaona tunatofautiana na fundi. Fundi anasema, mko unasemaje baba, ukuta nje nje, si ndio?
Kwenye kipimo hicho kulingana na mazingira yalivyokuwa, alisema chumba kimoja kiwe kikubwa, maana yake kile kilitakiwa kiwe
Kwenye mchoro sasa kitu chumba kimoja kiwe kikubwa sio mambo ya kuwaza kichwani. Yaani tunawaza tu sasa leo tunaamka asubuhi chumba kimoja kiwe kikubwa, haiwezekani. Ni lazima tunapokubaliana kuchora vile ndio tufuate vitu vinavyo, kwa sababu mtu yote anayekuja kukagua haji kukagua sio kwamba eti mlikubaliana nini diwani kwamba mlikuja mkaamua kiwe kitu gani. Hapana, tukishakuwa tumekaa chini tumepanga kwamba tumekubaliana chumba hiki kiwe na vipimo gani na chumba hiki kiwe na vipimo gani, basi tunakuja kukagua against huo mchoro. Hatuji kukagua against mawazo kwamba tumekubaliana hapa chumba kimoja kiwe kikubwa kingine kidogo. Hapana. Ya mwanzo ndio yameshakuwa hapo chini, kusudi msimchanganye nani mjenzi. Lakini mjenzi kazi yako umefanya vizuri na kupongeza sana.
Asante.
Nakupongeza sana na hata wasimamizi kamati zote nawapongeza, kazi ni nzuri, inaonekana iko vizuri. Lakini vipimo tu ndio vimepunjika punjika. Kwa mfano baba kutoka hapa kwenye kaa hapo alikokaa pale baba pale, kanataka mita 1 kale. Lakini mita 1 haijafika. Au mimi nimesoma vibaya kipimo kile kinasema.
Hapana, huwezi ukasoma vibaya.
Lakini kanataka mita 1 kale.
Sasa wakati fulani wakasema kwamba mtu anapokuwa amekaa ameegamia pale kulingana na mazingira ifike usawa. Kwa hiyo wakati fulani ili kwamba anapokuwa amekaa ipite kwenye usawa. Kwa hiyo
Mnapunguza.
tukawa tumepima kipimo hicho kwamba kulingana na mtu mwenyewe anapoegamia
Sasa kuna wengine ni warefu, unasemaje? Au mlimpima mganga?
labda hicho basi.
Manake mganga hana urefu wowote kusema sasa pale. Yaani jamani, kwa nini hivi mnaona gap ma engineer?
Mkuu samahani.
Kwamba sisi tukikaa chini hapa ikifikia fikia hapa
Mkuu samahani, ni kosa ilifanyika, tunaadmit kwamba tutalifanyia kazi.
kuna changamoto ya measurement.
Ni kweli.
Ma engineer tumepita maeneo mengi, measurement kuna shida sana. Ninaomba sana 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 mwaguide vizuri hawa watu.
Sawa sawa mkuu.
Na tujue tuondoe hiyo tofauti ya kutoka je, ni wall to wall au ni ukuta kwa maana ya nje na nje, ndani ama nje na nje. Kwa sababu hapa ameniambia kwamba yeye amepima anaona ni nje na nje. Sasa nje na nje unapimaje habari ya nje? Sio kwa hatutumii. Sisi tunapima hapa ndani. Na mimi nachokifahamu tunapima baada ya kuwa tumemaliza finishing zote, kwa maana tumeshapiga hiyo plaster, tumepiga hizo nini hizo, kila kitu. Tukipima sasa ndio tupate ile mbili. Lakini nyinyi wenzangu mkishaanza inapimwa nje. Sasa hata kupima nje, hebu niambie unapimaje? Sasa ukishamaliza ukuta umeufunga, engineer. Umeufunga ukuta, tutapimaje nje kwa nje?
Haiwezekani mkuu.
Haiwezekani. Sasa hebu mnarekebishana vizuri na hawa mafundi tu tunakaa kwenye picha moja. Very important, mkimpa fundi lazima tujilingane, tuelewane vizuri kwenye michoro, tukubaliane vizuri kwenye kila kitu, yani ili ukija kupima hapa mtu yoyote yule akija hapa anakuja anapima vitu vinavyoeleweka.
Sawa sawa mkuu, tutalifanyia kazi.
Sawa? Fanyeni kazi. Lakini mimi nawapongeza Mheshimiwa Diwani, kazi ni nzuri. Kazi ni nzuri. Wewe mtu wa taarifa jipange vizuri. Leo nimekuja mimi unaleta habari nyeusi hizi. Siku nyingine utajikuta huko lock up. Wewe soma taarifa yako vizuri, jiamini, wala hakuna shida. Kwani umeiba? Sasa hujaiba babangu.
Ndio, ndio.
Hata senti 5 hujachukua. Basi wewe jiamini, soma vizuri, wala hakuna shida. Kwa hiyo watu wa kituoni nawapongeza, kazi inaonekana kuwa ni nzuri. Kwa nini hamjaweka bin card kwenye kila item? Kwa nini leja yenu hamui update?
Kwenye leja ni changamoto ya lile salio la mwisho la mwezi ambao tunafunga kwa mwezi. Kuna baadhi ya item changamoto unajikuta umekuja kutoa dawa umejisahau kufunga hesabu nyingine.
Changamoto ni nini? Kwa nini ujisahau?
Kwa nini ujisahau?
Sababu ya mwezi.
Mali bila daftari hupotea. Ndio hivyo. Yaani hizo dawa hizo ndio mnatuambiaga hivyo ujanja ujanja hivyo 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 hivyo, mara kidogo tukipigwa tunazikuta zimekamatiwa wapi, zimekamatiwa wapi. Utaratibu ulioko na serikali wa namna ya utoaji wa dawa ufuatwe.
Ndio.
Ili dawa huwezi kujisahau. Mimi najua mnapigaga hivyo kwa kimahesabu wataalamu. Wataalamu wenzangu mimi tunafahamiana ndugu zangu. Yaani hivyo haiweki kwamba nimesahau, yaani kuna namna ambavyo imeandaliwa pale. Kwa nini msipange kwa bin card dawa hizi zikakaa hapa, hizi zikakaa hapa? Hata kama chumba ni kidogo, si mnaweka tu nani zile nini zile pallet hapo, mnakuwa mnazipanga kila mmoja na bin card yake. Halafu tukiangalia leja iko updated. Dawa zilizopokelewa, zilizofanyaje, ni na nini, kutoka kule kwenye store kuja kwa dispensing, dawa zilizomfikia mgonjwa na kila kitu.
Vyote viko sawa.
Ah, haziko sawa. Sasa kama huja update leja, mtajuaje viko sawa? Simamieni utoaji wa dawa, ni muhimu sana.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Na sisi huku kwetu vinapotea vitu sana, especially maeneo ya dawa. Vitu vingi sana vinapotea. Sasa ukianza tu ulegevu katika kunani, katika utunzaji, maana lazima vipotee. Hatumtegemei labda nani, tuseme nani aje afanye hizo, sijui labda nani, mkurugenzi aje afanye hivyo. Hizo ni shughuli zenu hizo. Ni kazi yenu. Kwa hiyo tukija kwenye vituo huku tukikuta huku tukute vitu viko vile ambavyo inatakiwa kuwa. Unakuta dawa mtu amezirundika, zimerundikwa tu pamoja, zimekaa hivi. Sasa hapo kupigwa ni lazima. Mheshimiwa diwani, kuna kautaratibu DMO mfundishe diwani hawa anakuja kukagua. Mfundishe bin card ni kitu gani, mfundishe leja ni nini, mfundishe ili kusudi hawa anapita pita huku naye anaangalia kama vimekaa sawa sawa, ili kusudi hawa anatushtua shtua.
Sawa.
Ni muhimu sana kukagua dawa. Hizi dawa ni investment kubwa sana serikali inafanya. Kama tulikuwa tunazikagua na kuzifuatilia, zimewafikia wananchi, tukawa tunahisi kwamba zimewafikia wananchi, alafu ukija huku nje unakuta wananchi wanalalamika kwamba dawa hakuna, kumbe dawa zipo hazijafuatiliwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.